Nilisema jana, nitaka niseme na mkiwepo hapa na watu wote. Mwaka huu mmeanza kilimo. Mwaka huu kwa nchi nzima ya Tanzania, nchi yote ya Tanzania yote, hasa ambako tunategemea kupata chakula, ndio mwaka ambao Tanzania itapata mavuno makubwa. Wewe ulipata junia ngapi? Tuanze na wewe ambaye tuseme ushuhuda jana. Huyu bwana mwaka jana mke wake tulimwambia atapata mavuno mengi, sio? Sema.
Yeah.
Sawa.
Nililima eka 25 nikapata gunia 800.
Eka 25 gunia 800.
Eka 25 gunia 800 kasoro 5 tu kutimia 800.
Gunia 800. Sasa mwaka huu
Eka 30.
utapata junia sio chini ya 5,000. Sio chini ya junia 5,000. Na nitawajibika. Kwa maana kama hautapata junia 5,000, mimi mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu nitawajibika. Na uhakika wa 180% nchi nzima ya Tanzania 2024 kwenda 25 maharage yatakosa soko kwa wingi, mahindi yatakosa soko, njegere zitakuwa nyingi nchi yote. Sumbawanga mnalima maharage sio? Mtavuna maharage mwaka huu kupita kawaida. Mvua itanyesha, mvua staarabu, haitaondoka na madaraja kawaida yale ambayo wamejenga chini ya viwango, lakini haitakuwa mvua ya kuzuru nchi. Na wewe ndio utakuwa ushuhuda na wao. Mwakani utakuja hapa na ushuhuda wa sio chini ya junia 5,000. Lakini zaidi ya yote Mungu atahusika na usalama wako. Umeelewa? Mambo matatu. Mungu atatubariki kiuchumi, kiafya, kiutawala, kwa maana ya maarifa, ufahamu na hekima, ili tuelewe mazingira yetu. Lakini pia Mungu atahusika na usalama wetu sisi, kuwa salama kwetu sisi. Tuwe salama zaidi ya giza, zaidi ya binadamu wenzetu wengine wote. Sisi 20 24. Unaelewa? Mungu atakuwa na wewe na nyinyi wote kwa namna ya ajabu haijapata kutokea. Bahati, wewe ni mtoto wangu, huwezi kudanganya mtoto wako. Niko natoa umini, natoa unabii wa muumini wangu. Sasa kazi, wewe ni mtoto wangu na miaka zaidi ya 10 hapa. Si 5, si 7. Umejenga nyumba hapa hapa, magari hapa hapa, hii hapa hapa. Si ndio bwana? Kwa hiyo sina sababu kudanganya. Maana yake kwa lugha ya wauni, umeshakuwa mateka wangu. Sasa mateka unataka wa nini? Unajua nasema maneno ya moyoni. Nikimtajia wewe ambaye simfahamu, wewe ambao watu watakufahamu, ambao wanakuona. Wewe ndio utakuwa na wao. Huyu bwana alimpiga simu kajana, nataka hebu sema kidogo. Tena ulipata nini?
Pata trekta mwaka jana. Trekta milioni 73. Lakini pia baba, mimi ni mkulima. Nililima ekari 40 nikapata gunia 900. Na mwaka huu nimelima ekari 60 sijavuna bado.
Piga mahesabu.
Ekari 40 nikapata gunia 900. Safari nimelima ekari 60 sijavuna bado.
Sasa 40 60 ulipata junia 900 40.
900.
Sasa hivi 60. Nusu yake inakuwa 1000 ngapi? Sasa wewe ndio utapata junia 3,500. Hey, wewe subiri mheshimiwa. Hawa Tanzania hawajawahi kuona Mungu. Nyie hamjawahi kuona Mungu wa Abraham. Mimi nitawaonyesha Mungu wa Ibrahim anaishi hata leo. Je, mnafikiri Mungu alikufa eti Mungu wa zamani? Mungu ni dini. Mungu sio dini. Mungu hana dini kwanza. Dini maana yake ni utaratibu wa mtu kumtafuta Mungu. Mungu hana dini. Dini ni utaratibu, ni ustaarabu, ni utamaduni wa watu kumtafuta Mungu. Mungu hana dini. Mungu ana miujiza, ana wokovu. Na Mungu mpaka leo bado Mungu anang'ang'ana kubaki kwenye piki, kubaki kuwa juu, anang'ang'ana. Anapambania heshima yake mpaka leo. Miongoni mwa mambo ambayo Mungu alimpa heshima ni kufanya njia bahari ya Shamu. Mambo yanayomfanya Mungu awe na heshima ni Yesu kufufuka.
Mungu bado anang'ang'ana. Sasa huyu bwana atapata majunia yakiwa machache. Kwanza nimeongea machache, yakiwa machache 7,000. Huyu bwana mwaka jana mke wake alinipigia simu, mzee upako ukame ukame. Nikamwambia mvua itanyesha. Mvua ilinyesha kijiji chote. Mvua hainyeshi. Ikaisha kwenye shamba lake tu. Ikaisha kwenye shamba lake tu, kote kunyesha. Shambani kwake tu, na akavuna majunia yote ya 40 eka 25. Nitawaonyesha kwa Mungu bado anang'ang'ana kubaki na heshima yake. Hawa mwakani hawa wakija hapa watawashuhudia mambo ambayo hamtaelewa. Hawa watawashuhudia ajabu. Yaani wewe utakuwa unashangaa mahindi navuna, unavuna hayavuniki. Unavuna hayavuniki. Unavuna hayavuniki. Haleluya. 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 Unavuna majunia hayavuniki. Yanafika 2000 bado yako tu, 3000 bado yako tu. Mpaka namba niliyosema. Na naomba hiyo neema ikitoka hapa uiambukize Songea, Iringa, Sumbawanga yote, Njombe yote. Na tumesema hapa mtavuna mavuno ambayo mtakosa soko kwa maana ya wingi, lakini hata soko malaika zangu hawa watawatafutia. Mtapata hela tamu nzuri nyororo, yaani fedha fulani hivi inayoshikika katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Baka Bwana, sema napokea. Napokea. Haleluya. Emanueli amenibariki. Emanueli amenibariki. Nimebarikiwa. Asante. Unapiga vizuri, umejitahidi kweli kweli. Benja kaa pale, acha ujinga pumbavu. Umesikia mheshimiwa? Yaani wewe 2024 hii. Na ndio maana wiki ijayo naanza mambo mengine. Wewe rudi nyumbani naanza mambo mengine. Ya siku 4 zingine. Tapumzika pap mwezi wa 4 tena mwishoni mengine. Haya mambo naongea ni makubwa. Fika watano pap mwingine. Pumzika siku 14, siku 14 pap mambo mengine. Fika wa sita pap pap. Pumzika nani pap. Nina mabomu yani afu na sina shetani. Nitawaonyesha katika jina la Yesu kwa Mungu aliniita. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Sanduku la agano Jerusalem. Jerusalem. Ndio mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba pia ni kiongozi wa serikali. Mwaka 2018 nilifika mahali hapa, 19 tukaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikasema sasa nimetoka kwa mzee wa upako, nina maji haya na mafuta haya. Pale kijijini kulikuwa watu walikuwa wanajiita mwamba, yaani kungoka yeye ni ama amemwachia mtoto au rafiki yake. Nikatia mguu baba. Tuliingia watano, majina yakarudi ya watu watatu. Niliposoma la kwangu, mji mzima ulizizima. Nilishinda kabla watu hawajapiga kula. Na hivi ninavyoongea, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye nakwenda sasa kwenye uchaguzi mwingine kwa awamu ya pili. Nilishinda kwa kishindo 79%. Naam, naam.
Amenibariki.